Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu popote pale alipo. Ninaomba Mungu ushirika huu ukawe ushirika wa baraka, ukawe ushirika ambao unakwenda kuachilia baraka, kuachilia matumaini na kuachilia ushindi. Hiyo nyumba mahali televisheni hii imefunguliwa na sauti hii inafika. Wacha Mungu uwepo wako unaotoka kwenye anga hii ifike hapo na ibadilishe maisha. Yale ambayo tunakwenda kushiriki leo yakalete faida kwa maisha ya mtumishi wako huyu. Bwana ni asante, mkutano huu ni wako, naomba ukachukue nafasi. Roho Mtakatifu katawale, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. So karibu sana wale ambao mko kule nyumbani mnaotusikiliza kwa televisheni au kwenye social media, hapo kwenye Facebook, nawakaribisha katika ibada hii inayoitwa Spiritual Clinic. Majina yangu ninaitwa Bishop Benard Oluoch, nachunga kanisa la Neno Evangelism Center pale Kisumu. Tuko pale katikati ya mji, mahali panaitwa Kachok, along Nairobi Kisumu Highway. Hapo ndio mahali kanisa la Neno ilipo. Jioni ya leo nataka niongelee topic moja muhimu sana na ambayo naamini kwamba inakuja kwa wakati mzuri wa kutusaidia kuelewa mambo mengine ya kiroho. Nataka kuongelea kuhusu understanding the seasons of life. Understanding the seasons of life. Kuelewa majira ya maisha. Kwa nini ninasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu life is in seasons. Maisha iko katika majira. And there are different seasons in life. Na kuna watu wengi leo wako katika maisha wanasumbuka na mambo, wanang'ang'ana na mambo. Mengine ni kwa sababu hawajawahi kudiscern hii majira katika maisha yao, ni kitu gani wanapaswa kufanya. You see, huyu Mungu ako na mpango na maisha ya kila mmoja wetu. He has a plan for every one of us. Maandiko yanasema Jeremiah 29 and verse number 11. I know the thoughts. Tafsiri zingine nasema I know the plans that I have for you. Na anasema I alone know the plans I have for you. Plans to bring you prosperity and not disaster. Plans to bring about the future you hope for. Hapo tu ya kwamba huyu Mungu ako na mpango na maisha yako na maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna mtu ambaye Mungu hakuwa na mpango na maisha yake. Hata ukiona mtu ako sahihi na maisha inakaa bure. Hata ukiona mtu kule kwa barabara anaweza leo maisha yale anaishi sio maisha mazuri, na ufikirie kwamba Mungu hakuwa na mpango na maisha yake. No, sometimes ni kwa sababu hiyo mpango tu imekuwa interfered with. Kuna roho fulani imeinterfere na maisha ya mtu, lakini Mungu ako na mpango na kila mmoja wetu. Na huyu Mungu aliye na mpango na maisha ya kila mmoja wetu, he is also a God of timing and seasons. Ni Mungu pia wa majira na wakati, ya kwamba hiyo mpango Mungu ako nayo, hiyo mpango iko na wakati na iko na majira, mahali ambapo hiyo mpango inaanza kumanifest katika maisha ya mtu. Niseme haya, yale yote Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, Mungu hataifanya kwa siku moja. Sometimes ninaposikia ushuhuda wa baba yetu Apostle, anaelezea vile maisha yake ilikuwa, anaelezea vile alianza. Wakati mwingine anatuwekea mpaka clip wakati anahubiri Mombasa. Tuseme ungekutana naye akiwa kwa jela, Tuseme tu mfano, natumia mfano wake kwa sababu he is our role model, he is our mentor. And sometimes maandiko yanasema follow them, wafuate wale ambao through patience wamepata urithi. We can use the example. Maandiko inaturuhusu. Isaiah 51 inasema angalieni Abrahamu na Sara niliwaita. Tumia yeye kama example. Ungemwangalia wakati akiwa kwa gereza, kama hujui ungesema huyu mambo yake yamekwisha. Ungesema huyu Mungu ni kama hawezi fanya kitu na maisha yake. Lakini nataka uone ya kwamba hata kama Mungu alikuwa na mpango na maisha yake, kuna mahali alianzia, lakini baadaye after some time kuna mambo unaweza ukaona Mungu amefanya kwa maisha yake. So hata kama Mungu ako na mipango na maisha yako, the plans of God for your life haitafanyika siku moja. Kuna yale Mungu atafanya leo, kuna yale Mungu atafanya kesho, kuna yale ya mwaka ujao. Most of the times depending na vile unavyo grow na vile unavyotembea naye kwa uaminifu. Most of us, nasema us ni sisi, the greatest difficulty tuko nayo ni kungojea Mungu kwa hii season. Hii season ambayo Mungu huwa anatayarishanga mtu, hii season ambayo kuna mambo haiendi vizuri. The greatest difficulty ya watu wengi sio kwamba Mungu hakuwa na mpango na wao. The greatest difficulty ni wakati ambapo watu wengi katika hii season, kwa sababu hawaelewi kile Mungu anafanya, they easily give up and they are easily discouraged. Ukisoma Exodus chapter 13 and verse 17, haya mambo ninayokuelezea yataingia kwako vizuri, because kuna mtu ninaongea na wewe, kuna mambo iko kwa maisha yako, na si yote ni shetani, mengine ni kwa sababu kuna majira tu, kuna kipindi tu. I feel I have an opportunity leo kuongea na spirit ya mtu. Sikiliza hii na tuone hii. Exodus 13 and 17. When the king of Egypt let the people go, God did not take them by the road that goes up the coast to the Philistia, although it was the shortest way. God thought, I do not want the people to change their minds and return to Egypt when they see that they are going to have to fight. Inasema instead, huyu ni Mungu huyu, he led them in a roundabout way through the desert toward the Red Sea. The Israelites were armed for battle. Angalia hiyo ya kwamba huyu ni Mungu anataka waingie kwa nchi ya baraka na anataka waingie kwa nchi ya maziwa na asali, lakini maandiko yanasema hakuwaingiza kwa hiyo siku moja, ingawa kulikuwa na shortcut mahali angewapitisha waingie. Akawazungusha kwa njia ambayo maandiko yanasema ilikaa ni ndefu, but it was beneficial for them. It was only for a season. Hiyo njia walikuwa wanazunguka, it was to prepare them, kuwatayarisha kwa kile ambacho Mungu alikuwa nayo. When you don't understand the seasons and times ya Mungu, you may struggle. Kwa sababu number one, kuna watu hutaka vitu za kesho leo, na kuna watu pia wanachelewa kwa sababu hawadiscern, hawatambui majira ile wako nayo, hawaelewi kwa wakati huu ni kitu gani Mungu anataka wafanye. Wacha nisome First Chronicles 12 and verse number 32. Kuna watu hapa ambao maandiko yanawaita wana wa Isaka. Hawa wana wa Isaka, maandiko yanasema walikuwa na kitu katika makabila ya Israeli. Maandiko yanasema they had an understanding. First Chronicles chapter 12 and verse number 32. They had an understanding ya kile Israel wanastahili kufanya. Of the sons of Issachar who had understanding of times, walielewa majira. Maandiko yanasema To know what Israel ought to do. Their chiefs were 200 and all their brethren were at their command. When you have an understanding of what to do, ukiwa na kuelewa kile unapaswa kufanya, pia unakuelewa kile haupaswi kufanya. Ukiwa unaelewa kile unapaswa kufanya, you will also have an understanding of what not to do. Because kuna watu wako outside season, wako wanafanya vitu nje ya majira, na ndio maana kuna kustruggle. Kuna maombi walikuwa waombe, lakini wakahairisha. Wanaomba wakati ambapo wanaomba maombi ya kuchelewa. Kuna watu wa aina hiyo. Masaa walistahili kuomba hawakuomba. Mitume waliambiwa na Yesu, amukeni muombe mara ya kwanza, amukeni muombe msiingie kwa majaribu mara ya pili, amukeni, hii ndio masaa ya kuomba. Hawakuomba. Sasa maandiko yanasema majaribu yalipokuja walitawanyika wakatoroka, kwa sababu kuna watu wanafanyanga kazi outside season, wanaamuka masaa ambapo mambo imepitwa. Sasa wanaanza kustruggle kwa sababu kuna mambo walikuwa wafanye na hawakufanya kwa wakati huo. Kuna wakati wa kufanya mambo, kuna wakati wa kuamuka, kuna wakati wa kuomba, kuna wakati mzuri, you can pray all the time, lakini kuna wakati strategic, wakati unastahili kupanda mbegu zako, wakati unapostahili kufanya mambo upate matokeo mazuri, kwa sababu umeelewa. Naongea kuhusu understanding the seasons of life, understanding your season. Maisha inatawaliwa na season. Maisha saa hii tunanyeshewa mvua, mvua imenyesha, hii ni season ya mvua. Kutaendaenda kubadilike, kutakuja season ya kitu kingine. Sasa kuna watu ambao wakati season iko hawana kuelewa ni nini Mungu anataka wafanye. Sasa hawa tumesoma maandiko yanasema walikuwa na hiyo ufahamu, walikuwa na hiyo kuelewa ni nini napaswa kufanya kwa wakati kama huu, ni nini ninapaswa hii masaa niko nayo, what am I supposed to do? And the Bible says ya kwamba they were at command. You can have a command ya maisha, you can have a command ya maisha kwa sababu umeelewa ni kitu gani unapaswa kufanya. Wacha tusome kitabu kile cha Ecclesiastes chapter number 3. Ukitumikia season, season huwa inakubeba. Ukitumikia season vizuri, baadaye hiyo season inakubeba. Ukitumikia season, maandiko yanasema tu everything there is a season, a time for every purpose. Maandiko yanasema under heaven. Alafu inakuelezea a time to be born, a time to die, a time to plant, a time to pluck. Hiyo mstari yote inaenda mpaka verse number 11. Kuna mahali inasema a time for war, a time for peace. Lakini hiyo mstari yote inatuelezea by this scripture ya kwamba our lives are governed by seasons. Our lives are governed by seasons. Baadaye hapo nitakuelezea just a few of the seasons. Maybe itakusaidia kuelewa because labda wengine wetu uko kwa season ya aina hiyo. Na kisha huko mbele pia nitakuelezea yale mambo yanaweza yakabadilisha season. Maana kuna watu sahii nasema wako nyuma ama tuko nyuma. Tuko nyuma kivipi? Tuko nyuma kwa sababu kuna season tuliwacha, na season ikienda kuna gharama zaidi ya kucatch up na season. Wakati kunanyesha mvua haufanyi kazi nyingi kwa sababu mvua inanyeshea shamba, lakini season ya mvua ikiisha inabidi ufanye irrigation, unyunyizie maji shamba lako, na unaona inakuja na gharama. Iko wakati ilikuwa ninaenda airport na nikachelewa. Nilipochelewa kufika ndio hiyo ndege imeenda. So ikawa ni lazima nisafiri na ikabidi nigharamike zaidi kwa sababu Nimewachwa na ndege. Hawakungojei masaa yao ikitimia, na wanakuambia fikanga mapema. Sasa gharama ya season. That's why inaongea kuhusu understanding the seasons of life. Kuna mambo ukijua, wengine tunastahili kuwa kama Yusufu. Yusufu Mungu alimfungua. Yusufu Mungu alimpa kuelewa. Maandiko yanasema akawashauri, akawaambia kuna season ziko hapa mbele. Akasema kuna season inakuja ya utele hapa. Hii ni season ya kuweka, hii ni season ya kusow, hii ni season ya kupanda. Tupande, tuvune, alafu tuweke sehemu, kwa sababu alikuwa na understanding ya kwamba kuna season baada ya hii inakujanga. Akawashauri, akawaambia muweke kwa sababu kuna season. Na kweli maandiko yanasema wakati kulipokuja season ile ya njaa, Joseph, maandiko yanasema he was at command. Watu walikuwa wanamuendea, watu wanamwambia hatuna chakula, akachukua, wakawa wanamletea mashamba whatever, because he understood the season. Alielewa hii majira iko sasa, hata kama chakula ni nyingi, hii chakula tutakuja kuhitaji, hii chakula itakuja kutusaidia hapo mbele. I have seen people ambao naweza sema walikuwa careless. And one of the things you should avoid ni kitu kinaitwanga carelessness. Iwe umeokoka na hata ninaongea na wale hawajaokoka, you should avoid carelessness in life, especially kama haujui mambo ya maisha, unaweza ukaassume ufanye mambo tu kwa wakati ile unataka. Sometimes kuna masaa Mungu anatakanga ukae kiwango fulani, maisha fulani, ujifiche, ujijenge, ujijenge kwa sababu ya kile kinakuja mbele. You build your capacity. There are seasons you build your capacity. Unajenga maisha yako. Nimewahi kusikia watu wanasema hii biashara nilianza chini na shilingi 500, lakini nikaijenga, nikaijenga. Ile profit nilikuwa ninapata nikarudisha ndani. Mpaka sasa unaona nakuelezea biashara hii imekuwa kubwa because ameijenga over time. Alielewa masaa ya hiyo biashara kujengwa na masaa ya hiyo biashara kubeba. Ndio nimesema wakati mtu wako kwa season, unaweza ukakosa kujua, lakini baada ya kujenga hiyo season na kukaa kwa hiyo season vile inastahili, mwisho wake ile season inakubeba. So there's a wisdom mtu hukaa nayo, na hii wisdom Sons of Issachar inasema walijua what to do. That also means walijua what not to do. Kuna mambo ukiingia na season yake bado utajikuta utakuwa umeingia na unatoka, kwa sababu haikuwa wa hiyo season. Unaingia ukitoka, unapata ukirudi, unapata ukirudi. Sometimes ni kwa sababu maandiko yanasema whatever God does is permanent. Sasa ukiona wakati mwingine inaingia ikitoka ni kwa sababu hiyo season haujaielewa. Praise the name of the living God. So it is wisdom. Hivi ninapoongea kuna watu wengi ambao they don't understand yale mambo yanayoendelea kwa maisha yao na hawaelewi, kwa sababu kwa wengine umejaribu whatever you thought you need to do, lakini bado matokeo hakuna, because sometimes that patch of life unayopitia. Nikupe mfano, na hii mfano itatusaidia sisi sote. Tuangalie kitabu kile cha Luka 1 mstari wa 80. Luke 1 verse number 80. Understanding the seasons of life. Hivi ninaongea na wewe, do you understand which season you are? Inaongea kuhusu nani? Inaongea kuhusu John the Baptist. Inasema, so the child grew and became strong in spirit, was in the deserts. Maandiko inasema until the day, tafsiri zingine inasema until the season of his manifestation to Israel. Until the season of his manifestation to Israel. John The Baptist, tunamuita the Baptist, lakini hiyo siyo jina yake. Baptist ni description ya ile kazi aliitwa kufanya. John alikuwa ametabiriwa kwamba atakuja, atatangulia kutengeneza njia. So he had a calling na Mungu alijua. And the Bible says wakati amezaliwa, hiyo kazi yote unaona Mungu alitaka kufanya ilikuwa juu yake. Lakini haikuanza immediately. Haikuanza wakati huo. Maandiko yanasema mahali tumesoma, he grew, kuna growth, ali grow. Ali grow na akawa strong in the spirit. Lakini hakuwa released kwenda kufanya hiyo kazi. Alikuwa jangwani. Mimi nafikiria Mungu akikuita ni mteremko labda, maana si ni Mungu amekuita. Njia itakuwa rahisi tu, utaendelea na maisha kwa sababu ni Mungu amekuita na kazi ni yake. Lakini maandiko yanasema there was a season. Hii season huyu John alikuwa kwenye jangwa. Maandiko yanasema akingojea manifestation yake. Naongea na mtu pale nyumbani, na hii sio jambo tu la kusema, lakini ni jambo hata wengine unaweza ukajua. Kwa maana kuna watu unaweza ukarelate, ukajua kuna season mambo ilifunguka, kuna season mambo ilikuwa nzuri, na maybe haukuelewa ni season, then you didn't maximize the season, haukuitumia vizuri. Nimerudia pale, maombi yale ulistahili kuomba, ile maombi ukiahirisha usiombe leo. Kuna maombi ya leo utahitaji kesho. There's a way you have to prepare. You prepare for your tomorrow. Na una prepare na mambo unayofanya leo. Kuna watu masaa ya harvest ikifika hawana kitu. Watu wakienda kuvuna, wao hawana kitu ya kuvuna. Kwa nini? Wakati watu walikuwa wanapanda, wao hawakupanda. Hawana kitu walifanya, hawana kitu ambao wana expect itoke kwa hiyo shamba yao. Because kuna season ya kupanda na kuna season ya kuvuna. Genesis chapter 8 and verse number 22. Understanding the seasons of life. Kuelewa majira. 8 and 22 inasema, while the earth remains, seed time and harvest. Inasema cold and heat, winter and summer, day and night. Mungu akasema shall not cease. Hii si mambo ya Old Testament. Inasema as long as the earth remains. So as long as bado naona dunia iko, Mungu aliset katika anga na akaweka covenant ya kwamba maadamu dunia idumupo kutakuweko na majira. Akasema majira ya kupanda na pia akasema majira inaitwa harvest. Na mtu hawezi harvest kama hakupanda. So harvest inategemea na kile ulifanya wakati wa seed time, wakati wa mbegu, wakati ulistahili kupanda, wakati ulistahili kuweka kitu in the spirit. Kuna kitu ambacho unastahili kuweka ndio useme ninangojea kupata mavuno. Na Mungu aliweka hivyo ya kwamba kuna season ambayo unaweza ona mtu analia, unaweza ona mtu anasumbuka, unaweza ona mtu anateseka. Na hiyo kwamba si kwamba atakaa hivyo forever. Kumbe hiyo ni wakati ambapo analipa gharama. Gharama gani? Anawekeza kwenye anga ya kiroho. Na hiyo seed anapanda, kuna nayo masaa pia hufika. Na hiyo masaa maandiko nasema when the clouds are full, anga ya mtu ikijaa, anga ya mtu, kuna mambo mtu hupanda kwa anga, anga yake ikijaa, maandiko nasema they empty themselves upon the earth. Kuna mambo unaweza fanya na ufanye na ufanye na ukose kuona matokeo. Ufanye na ufanye na ufanye na uendelee kufanya na ukose kuona matokeo, mpaka ufikirie Mungu alisahau, mpaka uvunjike moyo, useme nimeomba sana, nimefunga sana, nimeenda ibada, nimefanya mambo mengi, mpaka mwisho wake useme ai, hii kitu haizai. Lakini kumbe yale unayafanya hayapotei, na Mungu anajua. Anasema usichoke kwa kutenda mema, Maana anasema in due time. Is it Galatians chapter 6 and verse number 7? Inasema do not be weary in well doing. Do not be, yes, hebu tuende 9. Do not be weary in well doing. Let us not grow weary while doing good. For in due season, ona hapo, in due season, kuna majira ambayo inasema you shall reap if you do not lose heart. You shall reap in due season. Kuna kitu kinaitwanga due season. Na hii due season inakuja when you don't grow weary in well doing. Halo, kama kuna kitu kinachofanyika mbinguni, heaven is so detailed in keeping records. Heaven is so detailed. Mbingu inawekanga rekodi ya mambo unayofanya, inawekanga. Kwa nini inaweka? Ndio kusiwe na confusion ya kwamba ukose ujira unaostahili kupata. Hakuna mtu anaweza chukua baraka zako. No. Heaven is so detailed. Hakuna confusion. Apandacho mtu hicho ndicho atakachovuna. Sasa details ziko, hata machozi ile unalia. Psalms 56 I think verse 9 inasema ameweka machozi yako kwa chupa. Hata machozi ile unalia kama iko na Mungu, kuna machozi ya bure na kuna wakati watu wanalia machozi ya bure. Hii inasema I know when hakuna kitu kinaendanga bure. Hakuna kitu kinaendanga bure mbinguni. No, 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 no. Anything you do inaingianga kwa records. Paulo alitufundisha hiyo, mtumishi wa Mungu akasema si kwamba ninataka vitu kutoka kwenu, alisema natafuta tu something to be credited into your account. Kuna account ya kiroho na kuna account ya physical. Vile unaona watu wanaenda benki na wanaweka pale, hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho kuna account ya kiroho, mahali Mungu anamwambia Kornelio, sasa maombi yako na sadaka zako zimefanya nini? Zimefika mbinguni, because account imejaa. Now you can withdraw. Kuna watu hutaka ku withdraw na wakuweka deposit. Huwezi enda benki na waambie nimesikia hapa kuna pesa nyingi, simu nipatie. Watakuuliza uko na account? Watakuuliza uko na account? Sema hapana, hizi ni benki na kuna pesa hapa ndani. Watakwambia hapana, pesa ile iko hapa ni ya watu wali deposit. Ile pesa unaona iko hapa ni ya watu wako na account hapa na waliweka pesa ndani. Hivyo ndivyo hata kwa ulimwengu wa kiroho kuna seasons. You can make deposits. You can make deposits. Unawekeza, unawekeza. Now unaweza uka withdraw kwa hilo uliwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. So there are seasons and times in life. Na God makes everything beautiful in its season. Majira ya Mungu yakifika, hata hautang'ang'ana, hapana. Majira ya Mungu yakifika, mambo hufanyika kwa urahisi. Sijui kama umewahi kuona watu ambao labda unaona hawaombi kama wewe, hawafungi, hawafanyi vitu zingi kama vile unavyofanya, mpaka ufikirie mambo inafanyika kwao kwa rahisi. Some of them ni kwa sababu kuna mambo ambayo walielewa na hiyo season wakafanya mambo yaliyostahili kufanyika. Walifanya mambo yanayostahili kufanyika. Sasa season hiyo wakaweka kitu kwa spirit. Kitu kikipandwa kwa spirit haipoteangi, inaweza kaa muda mrefu. Vile unaonanga hata maneno inanenwa kwa anga na inakaanga hapo tu inangojea mpaka kuwe kuna mtu anaweza kaiactivate. Vile Joshua aliongea, sema tu Jericho, mtu asiijenge, akijenga ilikaa hapo tu kwa anga tu imetulia, ikangojea mtu. Hivyo ndivyo kuna mambo mtu anaweza fanya kwa anga na itulie tu ikae, inangojea masaa ya kukuja kumanifest. Na leo hii naamini Mungu kwa mambo yale ambayo tunasikia ya kwamba you have an understanding of seasons. Unaweza ukajipiga, ukajiumiza, ukajiambia sasa mambo yangu ni hivi. Let's read about John chapter 7 verse 5 and 6.
Yesu mwenyewe ni mfano wetu na ndio tunamtumia Yesu. Maandiko inasema hapa ndugu zake, for even his brothers did not believe in him. Then Jesus said to them, my time has not yet come. Hebu turudi nyuma tuanze 4 ndio tupate context vizuri. Tuende 3, just bear with me. His brothers therefore said to him, depart from here and go into Judea, that your disciples also may see the works that you are doing. For no one does anything in secret while he himself seeks to be known openly. If you do these things, show yourself to the world. Toka, watu waende wakuone. For even his brothers did not believe in him. Verse 6, Jesus said to them, hii ndio nataka ushike, my time has not yet come, but your time is always ready. Unaweza fanya vitu kama watu wote na kumbe unafanya vitu nje ya majira unastahili kufanya. Unaweza ona mtu amenunua gari, mtu amenunua nyumba, whatever, na ukatamani, na si mbaya, lakini kumbe sio wakati wako. Hawa ni ndugu zake Yesu. Maandiko inasema walimwendea wakamwambia, hii vitu unafanya, huenda ikawa kuna miujiza alikuwa anafanya hapo wakiwa kwa family, na hao wakamwambia, sasa wewe kuliko ufanye hapa, si utoke nje uende uoneshe watu hii vitu unafanya hapa, waone. Yesu akasema, majira yangu hayajafika bado. He understood ya kwamba life there are seasons. Akasema nyinyi mnaweza fanya yale mnaweza mukafanya, lakini mimi siwezi fanya vile mnafanya. Ndio maana kuna watu unaweza ukawaona kanisani, mtu anajitolea, mtu anajitolea mpaka unashangaa, najiuliza, je, ni kwa sababu hana mahali pengine pa kufanya hivyo? Ako nayo, lakini anaelewa, anaelewa hii season kwangu mimi ni season ya kujenga. Unaweza ukaona mtu anaomba, unaweza ukaona mtu anafanya kazi ya Mungu na zeal na ile passion, na hiyo yote ni kwa sababu anaelewa hii season ya kufanyia Mungu kazi. There are few people in the Bible, mifano ya watu ambao hawakuelewa hii ninakuambia, na kuna madhara yalikuwepo. Wengine ni kuchelewa, walichelewa. Wengine ni kupoteza, walipoteza. Ukisoma Second Kings, tunaongea mtu huyu anaitwa Gehazi. Second Kings chapter number 6. Second Kings ni Wafalme wa Pili, mlango ni wangapi? Ni wa sita. I just want to get the exact place. Utaelewa hii ninakuelezea. God, I pray that will give us understanding. Na hiyo understanding itakuwa mzuri. Chapter number 5, sorry, Second Kings chapter number 5, verse 25, chapter 5 and verse number 25, Second Kings. Karibuni waambie watu ibada inaendelea. Now he went in and stood before his master, Elisha. Elisha said to him, where did you go, Gehazi? And he said, your servant did not go anywhere. Then he said to him, did not my heart go with you when the man turned back from his chariot to meet you? Sikiliza hii verse inasema, is it time to receive money and to receive clothing, olive groves and vineyards, sheep and oxen, male and female servants? Asante, thank you just for that. I believe with my heart ya kwamba Gehazi Mungu alimleta kwa ministry ya Elisha so that aweze kupokea mafuta kutoka kwa Elisha ili hiyo ministry ya prophetic iendelee. That's my faith, my belief. Elisha alikuwa amepata kwa Elijah na Gehazi akapata opportunity ya kutumikia huyu mtumishi wa Mungu Elisha. So he was being positioned kwa ajili ya kupokea kitu.
Lakini he was carried away. Hakuelewa kwa nini ako kwa hiyo ministry. Hakuelewa. Maandiko yanasema ya kwamba Naaman alipokuja kuponywa na akapona, Naaman alikuwa amebeba sadaka, akaja akitaka kubariki mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akakataa kupokea. So Gehazi akamfuata, akaenda akaviokota, akarudi naye akaficha. Unaona, Elisha, maandiko yanasema akaelewa. Ukitembea na mtu wa Mungu, roho zenu zinakaanga hivi. Ukienda nje ya spirit yake, kuna mahali roho yake inaenda kando na yako. Mtu wa Mungu, roho zenu ukishikana na yeye, roho yako inatembeanga na yeye. Walisema the spirit of Elijah is upon Elijah, the spirit. Wale wana manabii walipoona Elisha walisema roho ya Elijah iko juu ya huyu. Waliona. Sasa Gehazi alipoanza kuondoka, kumbe roho ya huyu iko kwake. Mtu hukunywa roho kwa mtu. Roho zinapokezwanwa. Unaweza pokea roho. Joshua, maandiko yanasema he received the spirit of wisdom. Kwa nini? Kwa sababu Moses had laid hands on him. Kuna kitu kinaitwanga impartation. Impartation ni kwamba kuna vitu Mungu anakufupishia ile gharama. Anakuweka chini ya mtu mwenye hiyo na unapokea kutoka kwake. Kama hivi unaona baba yetu Apostle Ng'ang'a akona roho, akona vitu amebeba kiroho, na hivyo vitu amebeba anaweza akarelease, anaweza akapeana, anaweza akaachilia. Ukikaa na mtu wa Mungu unastahili kujua hiyo. Apart from the physical, kuna spiritual. Kuna vitu amebeba huoni, amebeba baraka zako. That's why unaona Mungu alimwambia Haruni ya kwamba, alimwambia Musa, ambia Haruni, ambia Haruni hivi ndivyo atabariki watu. Haruni alipewa, kuhani amepewa hiyo roho ya kubariki, anaweza akakunenea mambo. So that aside, akarudi akakaa. Sasa mahali nataka niseme ni hapo alisema, is it this the time? Kupata hizo vitu haikuwa mbaya, lakini unaona timing na season. Hiyo season alikuwa alipe gharama ya mafuta, alikuwa alipe gharama ya kukaa na huyu mtu wa Mungu, alikuwa alipe gharama ya kupokea mafuta. Unaona hiyo? Elisha ndiye anamuuliza, is this the season? Is this the time? Je, hii ni wakati? Kuna mtu ninaongea na wewe pale nyumbani. Is this really the time? Hii masaa unastahili kuelewa, because kuna mtu hii season there's a specific thing Mungu anataka ufanye. Kama hivi naongea na wewe, I believe God. Kuna watu leo tutaomba Mungu for restoration kwa sababu kuna season ilikuja, kuna season mzuri na wengine season iliwapita, but God is also a restorer. Anaweza akakurudishia season hiyo. Kuna mtu pale John 5 alikaa season inamopita. Maandiko yanasema at a certain season kuna neema ilikuwa inashuka that season, na mtu yeyote, haikupangwa ni nani, mtu yeyote akiingia kwa birika anapona. Lakini huyu mtu alikuwa anapitwa na season, anapitwa na season. Mungu wa mbinguni, kabla hii kipindi ishe, kuna watu kutakuwa na realignment kwa anga yako ya kiroho, na kuna season ambayo Mungu anataka kuleta kwa maisha yako. Kuna mambo Mungu anataka kurealign. Ukiona Mungu anaongea hivi, aidha kuna mtu amechelewa, kuna mtu akaota a season, ama kuna mtu tu God wants to open a new season for you. It will happen because our God is a faithful God. Kabla niendelee zaidi, nikirudi nataka nikufundishe vile ambavyo nikuoneshe some of the seasons, alafu nikuoneshe what happens Mungu akitaka kukubadilishia season. Lazima ujue ndio ukae set tayari, ndio usimiss season yako. Alafu nikuoneshe baadaye ya mwisho huko vile unaweza ukabadilisha season yako. Maana kuna masaa mtu anasemanga nangojea Mungu, na kumbe season imefunguka, Mungu anakungojea wewe. Kuna masaa Mungu anaweka funguo ya season kwa mikono yako. What you do Inaweza kabadilisha season. Kile ninajua, kuna watu mahali uko sio mahali unastahili kuwa. Kuna mambo ilistahili kuwa imetendeka. Kuna mambo ilistahili kuwa imetendeka. But thank God you are there watching this service. Kuna kitu Mungu atafanya. Hii madhabahu ya Mungu imebariki watu. Hii madhabahu ya Mungu imeinua watu. Watu wanaoshuhuda, mimi nikiwa mmoja wao. Niliangukia mikononi mwa Apostle Ng'ang'a nikiwa nimesumbuka. Nilikuwa na season ya mapigo makali Mombasa pale, na nikaangukia mikononi mwake. Mtu aliniambia tu anahubiri pale railway. Nikaenda pale nikakuta anahubiri ibada lunch hour. Baadaye akaita watu wa kuokoka. Niliona imani na maneno aliyokuwa anasema. Hayo maneno sikuwa nimewahi sikia. Nilitoka kwa background ya dini. Sasa kusikia mtu anasema shetani ni kitu kidogo. Alikuwa anasema shetani naua kama chawa. So nikapata hope na nikapata faith. I was really attracted na hiyo kwa sababu niliona faith na niliona confidence kwa Mungu. Akaniombea. Nilikuwa nimeambiwa haiwezekani na hospitali kubwa huko Mombasa. Mimi nikaamini Mungu. Aliponiombea nikaondoka, nikaenda nikalala vizuri. Nikaamuka the following day, nikaendelea kumfuata. Nimeishi nikimfuata hii miaka yote 20 na nimeishi nikimfuata. Nimeona matokeo ya kumfuata. Nimeona, naweza nikahesabu 1, 2, 3 yale Mungu ambaye amebeba amenifanyia. Na leo hii, maana haya madhabahu ni yake, natumia tu hiyo neema, tutaamini Mungu na wewe. Na kabla ya hapo, ni vizuri kuweza kujua namna ya kutumikia Mungu. Kila ujumbe unayopokea, hiyo ujumbe iko na spirit, na unaweza ukapokea hiyo spirit ya hiyo message. Abraham alipokutana na Mungu akauliza Mungu, nitajuaje hiyo umesema kama itatendeka? How will I know? Mungu akamwambia, chukua njiwa, chukua, kuna sadaka aliambiwa. Akasema hii sadaka ni ya kukuconnect na hiyo niliyosema. Akaambiwa, akafanya, akafanya. Maandiko yanasema hiyo giza likaja hapo, Mungu akaanza kuongea na yeye. Nataka nikuongoze kwa ibada muhimu. Ibada hii ni ibada ya kumtolea Mungu sadaka. Wale mko nyumbani, sadaka yako ni muhimu. Mambo yanayoweza kukutetea na kukuconnect na Mungu, ya kwanza ni worship yako. Worship inakuconnect. Elisha alikuwa anataka kutabiri, anga ikawa kidogo haikai vizuri. Akaita mtu wa kinubi, kinanda, wakacheza, roho akashuka, akawa connected, akaanza kutabiri. So worship yako inakuconnect. Number 2, unaweza kuwa connected na maombi yako. Maombi ina connect mtu, inakuconnect na kile unahitaji. Then number 3, kuna sadaka zina connect mtu. Na leo hii nataka tumtolee Mungu sadaka. Hii sadaka uifanye muujiza unaohitaji. Chukua hiyo sadaka pale nyumbani. Leo ufungue season mpya kwa anga yako. Leo ufungue season mpya kwa biashara yako. Leo ufungue season mpya kwa anga yako. Usikubali kukaa kwa season moja for long. Unaweza ukachange season yako, na njia ya kuchange mojawapo nimekuonesha ni hii, sadaka yako. Nuhu alipotoka kwa safina, kitabu cha Genesis chapter number 8 verse 20? Alipotoka kwa safina, hata mimi natoa sadaka yangu. Walipotoka kwa safina, maandiko yanasema Then Noah built an altar to the Lord, and he took every clean animal and of every clean beast, and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelled a soothing aroma. Then the Lord said in his heart, I will never again curse the ground for man's sake, although the imaginations of man's heart is evil from his youth. Nor will I again destroy every living thing as I have. Niseme Nuhu alipotoka kwa safina, anga ilikuwa imenyamaza, kama vile anga ya watu wengine imenyamaza. Nothing is happening. Mbingu zimenyamaza. Nuhu akajua namna ya kufungua hiyo mbingu, akainua madhabahu, akatoa sadaka. Maandiko yanasema mbingu zikakuwa activated, ikafunguka. Mungu akaanza kuongea, akasema sitailaani tena nchi. Tuwekewe zile namba tena. Kuna mtu bado labda haukupata hiyo namba, tuweze kumtolea Mungu hizi sadaka leo hii. Ufanye hiyo ibada popote pale ulipo, na may the Lord bless you, may the Lord bless you. May the Lord bless you. Wale mnatoa sadaka, namba ni hizo. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Just do that wherever you are, na pia unaweza ukatujulisha kule unatutazama. Okay. Amen. Are we done? Mungu awabariki sana. Wale ambao mnatoa na wale ambao mtatoa, hiyo namba kaa nayo, unaweza hiyo namba ni hiyo, na unaweza ukaendelea kutoa. Wakati unaendelea kutoa, kuna mambo Mungu amekuwa akifanya, and we'll show a few tukiendelea na program, na kuna mambo kwako haitabaki vile ilivyo, na kuna anga ya mtu itabadilika hapo. God will do something in your life. There's a season that will change. Before that, let me read this scripture. Let me read this scripture. Second Chronicles chapter 15. Second Chronicles chapter number 15. Nikuoneshe kitu hapo as we prepare for to see some of the miracles, see the things God has been doing. Verse number 3. Second Chronicles 15 verse number 3. Second Chronicles 15 verse number 3. Inasema, now for a long time. Nitafutie King James. Nataka hiyo language season. Uone hiyo. Inasema, now for a long season Israel had been without the true God, without a teaching priest, and without law. But when they in their trouble did turn unto the Lord God of Israel and sought him, he was found of them. Verse 5. Ni nini ilifanyika kwa hiyo season ndefu hiyo? In those times there was no peace to him that went out, nor to him that came in, but great vexations were upon all the inhabitants of the countries. Nation was destroyed of nation and city of city, for God did vex them with all adversity. Ni nini nataka kueleza hapo? Nataka kueleza hapo kwamba unaweza ukakaa kwa season kwa muda mrefu sana kama hujui ni kitu gani unastahili kufanya. If you have no understanding of what to do, unaweza ukaishi maisha mzunguko, unaweza ukaishi maisha ya magumu. Inasema for a long season Israel walikuwa kwa hali ya shida, kulikuwa hakuna amani kwake atokae au kwake aingiae. Mambo hayakuwa mazuri. Vile wengine hapo nyumbani mambo labda si mazuri. You are in a long season. Wengine ni season ya battle, wengine ni season ya pain, wengine ni season ya mng'ang'ano, madeni, shida zimekukabili na imeendelea for a long time. Wacha nikuelezee, seasons were not designed to be mambo ya kuendelea for long. No. Nahum chapter 1 verse 9 inasema ya kwamba God will make an utter end. Affliction haistahili kuendelea na hata kujirudia. So Ukiona uko kwa season ya muda mrefu, mambo huja na inastahili, after some time inaisha. Wana wa Israeli hawakukaa Misri for long. Mungu alisema ni miaka 400, baadaye nitawatoa. Hivyo ndio Mungu alipanga. Hata ukisoma Yeremia inasema Babeli baada ya miaka 70. Mungu alipima hiyo. Unaona? Lakini kuna kitu inaendanga beyond. For a long season walikuwa kwa shida. Kuna mambo hayakuwa sawa. Na leo hii nitakuonesha the things that can change your season. Yes, unaweza toka kwa madeni, unaweza toka kwa magonjwa, unaweza toka kwa kisirani, unaweza toka kwa kulia, uanze maisha mengine. Unaweza, inawezekana. Mungu amefanyanga hivyo na anaweza fanya hata leo. Kuna mambo ukisoma hapo utagundua kuna mambo ilikuwa imekosekana, na ndio maana for a long season walikuwa wanaishi maisha magumu. You must not allow season yako kuenda beyond ile imepimwa. Hapana, no. Lakini whatever happens in your season inakutegemea. Kuna mambo inakutegemea wewe, kuna mambo inakutegemea wewe. Yule mtu nimekutajia wa Yohana chapter 5, 38 years, season inamopita kila season, lakini kuna kitu kilifanyika. Mwisho wake maandiko yanasema akapona, lakini there was time that was wasted. Let's see some of the miracles of what God has been doing, and as we come back we'll continue the service. Wacha tuone huyu mama ambaye
Wewe ndio unapika chakula, unasema
Ndio, ni mimi.
unapika chakula
Ninapika chakula alafu kabla nikule hata sitaonja kwa moto, mi napika tu vizuri. Alafu nasema mtu wa kwanza akikula na imnyonge, na kweli inamnyonga. Hata kama ni mtoto mdogo mdogo kabisa.
na
Na nimepika hiyo chakula akikula itamnyonga mpaka mimi mwenyewe nimshike nimwambie pole pole pole, alafu ataamka na hata kula hiyo chakula tena atawacha.
umeolewa,
Ndio.
bwana yako anasema emnyonge.
Hata yeye imewahi mnyonga na sijai mwambia tena mara mingi.
Oh, mara mingi. Na ingine gani?
Ingine ni hata nikifanyia mtu kazi na akose kunilipa, sitapishana na yeye, namwambia sawa, naenda. Alafu nikiwa naenda naita yeye chini, namwambia hiyo pesa umekataa kunilipa, kama ilikuwa 300 nasema ikuwe 300,000 iende kwa hospitali, na nitamaliza tu mwezi mmoja, na anaenda hospitali ukweli, na hiyo pesa anapeana hiyo.
Uvimbe kwa tumbo.
Uvimbe tumbo ina nini?
Kuna uvimbe
Wa
kwa tumbo. Niache nimuue.
eh?
Niache nimuue.
Uwe unaua wewe, ni muuaji wewe, unauaga
Nataka nimuue. Namuua mimi. Nataka nimuue huyu. Namuua. Nimempatia chakula kakula.
unipa chakula.
Nilimpa chakula kakula. Nikasema fanya operation.
Get out!
Alafu akufe.
Get out! Get out! Get out! Get out! Toa operation. Toa. Toa operation.
Natoa.
Toa haraka.
Natoa.
Toa.
Natoa.
Toa.
Natoa.
Wewe ndio nani? Nani huyu?
Mimi ni jirani.
Jirani.
Anaringa tunaenda kwa Fusanganga.
Ukampa chakula.
Naenda kwa Fusanganga kama chakula. Nataka fanya operation ya kufe.
Ukampa chakula. Afanyie operation. Akufe. Haya, piga nduru uende. Kimbia, kimbia. 2, 3. Somebody. Mipango yao haitafaulu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Niweke uhuru.
Niweke huru.
Uniponye na unibariki.
Niponye.
Hakuna operation.
Nibariki. Amen.
Sema hakuna operation.
Hakuna operation.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Lala.
Okay. Thank you. Haya ni mambo yanayokuonesha the power of God and the ability of God kudeliver watu. Na pia inatuonesha kwamba kuna mambo hupigana na watu na hawajui na hawaoni. Mtu kama huyu ukimwona, unaona physically ako sawa, na pia unaona anasema ameenda hospitali, ameangaliwa na kuna mambo iko, lakini si unaona chanzo chake sio mambo ya physical, chanzo chake ni spiritual. One of the benefits ya kukuwa na kuhani ni kwamba kuna mambo Mungu anatumia kuhani. Kuna vita vingine Mungu anatumia kuhani kukuondolea.
There are battles that will be heavier than you. Kuna vita vitakulemea, vinaweza vikawa vimekushinda wewe. Mungu kuna mtu amemuinua, amempatia ability na nguvu kiroho ili kwamba akusaidie. Ukiangalia maandiko, wana wa Gibeoni kuna wakati walivamiwa, the Gibeonites, and they had a covenant. Walikuwa na agano na Joshua na wana wa Israeli. So maandiko yanasema wakamwendea Joshua, wakawaambia kwamba tusaidie, maana vita vimetulemea. Na hii kazi mtumishi wa Mungu Apostle anaifanyanga hapa every Thursday. Kila siku ya Thursday kuna kuanga na ibada hapa Neno Evangelism Center. Kanisa la Neno, kwa wale hawajui, tuko hapa junction ya Haile Selassie na Uhuru Highway. Hapo tu kuna kanisa la Neno, na hii kazi umeona hapo ya deliverance, mtumishi wa Mungu anaifanya hapa kila Thursday. Watu wanakuja mapema saa 4, watu wameingia, anawaombea na kuwahudumia watu, wanafunguliwa, wanakombolewa kutoka kwa minyororo. Kuna watu wamefungwa physically, wako sawa tu, hautaona minyororo physical, hautaona, wako free kimwili, lakini kiroho ni wafungwa, wako kwenye magereza na vifungo. So every Thursday, wale ambao muko nyumbani unasumbuka, kuna mambo ambayo unang'ang'ana hauwezi, unaona umelemewa, hapa kila Thursday kuna ibada hii specifically imetayarishwa kwa sababu ya Mungu kuweza kuhudumia watu. So tunawakaribisha popote pale unatoka, whether ni Nairobi ama nje ya Nairobi. This service is open for all. Na dini yoyote tu, kile tuko nayo ni kuwahudumia watu. So hii Thursday karibu sana, walete watu, waambie twende tukombolewe. Maana kuna watu, kusema ukweli, ile mambo unakuta iko kwao, hata wao hawajui, hata wao hawaelewi, hata wao hawajajua ni nini inaendelea, lakini spiritually kuna mambo ambayo kumbe imewakamata. So those are some of the things that God is doing in this ministry. By the grace of God, tumeona watu wanakombolewa, tunaona watu wanaponywa, na kuna hata watu wamekuwa restored maisha yao. Walikuja hawana hii hawana ile, Mungu akawarudishia. Hebu tuone hii ingine nayo, uone hii vile Mungu anafanya, itakuwa baraka kwako. Let's watch this.
Chukua mizigo. Eh?
Achilie, usimfungue.
Eh?
Bibi ya pasta.
Eh?
Bibi ya pasta tulifunga kanisa.
Huyu.
Tukaharibu kila kitu.
Mlifunga kanisa?
Tukamwata nyumba nyumbani hawana.
Mkafunga kanisa? Mlifunga kanisa? Eh? Mko wangapi? How many are you?
Tuko wengi.
Wangapi?
Tuko wengi.
Mmeshika wapi na wapi?
Tuko wengi. Tuko kama 600,000.
Mmeshika 600,000.
Tumeharibu bwana amegongwa na gari, mwili yote iko na injury.
Ngoja. Kanisa mlifunga?
Tulifunga.
Kanisa.
Walikuwa wamefungua kanisa kule Kawangware.
Eh.
Tukakuja tukafunga.
Okay.
Tukasambaratisha kila kitu.
Mnakujaga saa ngapi?
Tukang'oa mpaka nyumba.
Mnakuja saa ngapi?
Tunakuja usiku.
Saa ngapi?
Tunakuja usiku wa kinanda.
Mnapeana?
Tunapeana.
Mnamtumia? Afanye nini? Afanye nini?
Dua tuna sana sana tunapitia kwa huyu.
Mnaenda wapi? Mnafanya kazi gani?
Tunamuotesha.
Anaota.
Tukimuotesha usiku, asubuhi inapatikana imefanyika.
Haya, piga nduru uende. Kimbia kuzimu. Kimbia kuzimu. 2 3. Kuja. Sawa hii. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, niokoe, uniweke huru.
Niokoe. Niweke uhuru. Sitaki shetani. Sitaki shetani. Namtaka. Touch. Kimbia. Kimbia chini. Kimbia chini. Beba mizigo yako. Beba mizigo. Taka taka. Wake up.
Sema asante Yesu, niokoe.
Asante Yesu, niokoe.
Sitaki shetani, nataka Yesu mwana wa Mungu.
Sitaki shetani, nataka Yesu mwana wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu naomba neema yako. Pokea anga mpya. Lala, lala tu. Amka. Shida yako ni nini?
Shida yangu ni kuwa
Usiku naota nini?
usiku naota niko kamatanga, makaburi.
Nieleze ile kazi unafanya madamu.
Kazi ile nafanya huwa
Kwa anga, yes.
naota tunaenda kwa matanga, tunafufua watu saa zingine kwa sanduku wanatembea wakifanya kazi.
Mnawafufua?
Yes.
Wanaenda kwa kazi.
Wanaenda kwa kazi, wanaweza wakatafuta kama watu wale wako na kazi ya maana wanaharibu.
Ehe. Hao watu wametoka kwa makaburi, mnawatuma waende watafute mtu mwenye kazi nzuri, waharibu hiyo kazi, na wanakuletea pesa.
Yes. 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 Hapana.
Bwana yako alikuwa pastor.
Bwanangu alikuwa pastor.
Kanisa ikafanyika nini?
Kanisa vile nilitoka kule nyumbani kuja huku Nairobi, mi huishi nyumbani, nimekuja juzi. Kufika huku vile nilikuja nikakaa kidogo, kanisa ilikuwa tu na watu wengi, ikaisha tu hivyo.
Unakaa kwa kanisa usiku, unaenda unaota
Yes, naota hata
watu wanafufuka, wanaenda kuharibu kazi na ya kanisa,
yes, naiota lakini ikifika asubuhi sikumbuki.
Ukumbuki. Bwanako yuko wapi sasa?
Bwanangu amebaki kule Kawangware.
Ana ugonjwa gani?
Alipata accident mingi sana kwa mwili, so amekuja akakuwa paralyzed huku, akashindwa hata vile atanini, amejaribu ikashindikana. Kuna trip nilikuja huku mwezi wa 8, nikamwambia nikuja hapa, akakataa kabisa. Nikarudi kule nyumbani, vile nilirudi ikakuwa worse, hata ile nyumba tulikuwa tunaishi ndani akaenda tena akashikwa, hiyo nyumba zena ikabomolewa, tukauza mabati, wakaenda wakalipa kule kwa police station,
Akashi. Ati?
tukabomoa ile nyumba tulikuwa tunaishi ndani. Vile nilimwambia nikuje hapa mwezi wa 8, akakataa, akasema hiyo kesho usiende, warudi tu nyumbani. Niliporudi nyumbani, nyumba ikabomolewa ile tulikuwa tunaishi ndani. Zile alikuwa hata na mapikipiki zikaenda, alikuwa na vitu pasta, hakukuwa bure, lakini ikaenda ikabaki bure. Sasa imekuwa imefika wakati nikilala, nisipofanya hiyo kazi kwa ndoto, ninasumbuliwa, ninanyongwa, ninapiga hata nduru usiku watu wakilala, hata majirani kule nyumbani wanakuja.
Sorry. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Niokoe.
Niokoe.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Oh yes, Father, I speak. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Niokoe.
Niokoe.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Oh yes, Father, I speak healing in the body, in the spirit. Tulia tu mama. Damu ya Yesu inaokoa. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Thank you, Jesus.
Wale mnafanya kazi na watumishi wa Mungu, msimame na watumishi wa Mungu, muwaombee. Kuongoza mambo ya kiroho si rahisi. Unaona huyo mama bwana yake ni pastor, lakini unaona kanisa limepigwa vita mpaka mwisho wake kanisa limetawanyika. Mara nyingi watu wengi hawajui kufanya kazi ya kiroho si kazi rahisi. Kazi ya kiroho inataka watu wanaoelewa hiyo kazi vile inafanywa na wasimame na hiyo kazi, wasupport yule mtu wa Mungu, wasupport yule maono. Sometimes watu hulaumu, wakulaumu ndio wengi, lakini kumbe sometimes unaweza laumu na kumbe sio hata ni mtu anataka, si mtu anapenda. Imeniguza sana hiyo kwamba kanisa iliisha na kanisa ilikuwa na watu, lakini sometimes wale wako kanisani Hawaelewi ile kazi wanaopaswa kufanya kanisani. So wakati mwingine vita inapotokea, let me see if I can find out this. Psalms chapter number 78. They are very strange people. Hao watu nilisoma habari zao. Naomba usiwe kama wao. Psalm 78. There's something I wanted to tell you. Wanaitwa the Ephraimites. Ephraimites, Ephraimites. Yeah, Psalm 78 verse number 9. Thank you, Holy Spirit. Usiwe kama hawa watu wale mko kanisani. Maandiko yanasema the children of Ephraim being armed and carrying bows, they turned back in the day of battle. They kept not the covenant of God and refused to walk in his law. Hawa watu wana wa Efraimu, wakati walipohitajika kusimama, wakati walipohitajika, wakati wa vita, walitoroka. Wakati wa vita walitoroka. Walikuwa armed, walikuwa equipped, wako na bows. Bows ni ile uta, na wako na mshale, lakini siku ya vita maandiko nasema walitoroka wakakimbia. Kuna watu makanisani wamekuwa equipped, wamefundishwa, yule kuhani wao amewapandia mbegu, wameombewa, wamesimama, wako strong. Wakati wanahitajika kusupport hiyo vision hawako. Wakati kuna vita, maandiko yanasema in the day of battle, pasta wako anakuhitaji, pasta wako anakuhitaji, anakesha akiomba, anafunga, anatafuta Mungu kwa ajili yako, na kwa sababu hata yeye kuna mambo inaweza yakamupata. Wale watu aliowalea, wale watu aliowainua, aliowaombea, hao watu kama vile wakati wa Daudi aliwakuta, maandiko yanasema wenye madeni, wenye uchungu, watu ambao hawakuwa na mbele ama nyuma kwa lugha ya sasa, lakini akakaa na wao akawalea, wakawa jeshi, wakawa strong, wanaitwa the mighty men of David. Masaa yalipofika, maandiko yanasema Daudi amechoka. Kuna jitu moja anaitwa Ishbebenob alitaka kumuua Daudi. Hawa ndio watu waliinuka wakasema, huwezi, huwezi, huwezi pigana. Wao ndio wali take over battle, wakatetea yule kiongozi wao. So there are times ambavyo wale muko ndani ya kanisa, you need to know how to stand firm. Usiwe kama hawa wa Ephraimites, that in the day of battle, shaking ikija kidogo, mnakimbia, mnatoroka, mnawacha yule mtu wa Mungu. Mimi bado mpaka wa leo husemanga mtu kama pale Samson. Samson aliwatetea watu, lakini siku ile aliposhikwa gerezani hata hakukuwa na mtu, alibaki peke yake tu pale. You need to support the man of God, you need to support the work of God, kwa sababu kuna mahali amekushikia kiroho, kuna mahali amekulindia kwa anga yako. Kuna vita vingine havikuji kwako kwa sababu ameshika doria kwa anga. Kuna mahali amekutetea. Praise the name of the Lord. Ni muhimu sana kuelewa hiyo. Kanisa lisiwe linawacha wanajeshi wake, wale wamewapigania na wale wamewatetea. Nimeona nikusomee hiyo kwa sababu ya hiyo mama ameombewa pale. Kanisa liliisha, kanisa likafungwa na ilikuwa na watu, lakini siku ya vita, siku ya vita walitoroka, hawakusimama. Wale wamebarikiwa na ministry, hao ndio wanastahili kuwa wa kwanza wa kusupport hiyo ministry. Wale wamebarikiwa na ministry, Apostle Ng'ang'a amekuwa baraka kwako. Wale wamebarikiwa, hao ndio wanastahili kuwa wa kwanza wa kusupport hiyo ministry, ndio iendelee, watu wengine pia wabarikiwe na hiyo ministry. Luke chapter number 8. Luke chapter number 8. Angalia hao wanawake walipobarikiwa na huduma ya Yesu, wakaponywa, wakatolewa mapepo. Maandiko yanasema, and it came to pass afterward that he went throughout every city and village preaching, showing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him. Hii kuhubiri alihubiri kwa sababu gani? And certain women which had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom When seven devils. Maandiko yanasema, and Joanna the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna and many others which ministered unto him of their substance. Wale wamebarikiwa na ministry, umepona katika hii ministry, umekombolewa katika hii ministry, Mungu amekusaidia. Hawa ndio wanastahili kuwa wa kwanza wa kusupport maono. Hawa wanawake na many others hata hawakutajwa. Yesu ni mwana wa Mungu na alikuwa na ubiri, na hiyo upako alikuwa na watu. Maandiko yanasema wanawake na hawa wengine ambao majina yao haijatajwa walikuwa wanamhudumia. Kwa nini? Kwa mali zao. So injili na huduma yake ilikuwa na watu. Ndio maana nilianza kusema wale mna support hii vision, wale mnaombea mtumishi wa Mungu, wale mna hivi anahubiri yako kule.
Wa maisha haya. Wapi mkubwa?
Tuma, amenituma nipigane na wewe, ukiniweza, ukiniweza nikuabudu, nikikuweza uniabudu.
Amekutuma? Ufanye nini? Upigane na mimi? Eh? Eh. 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 Oh. Wewe ni nani sasa?
Mimi ni master.
Master wa wapi na wapi?
Wai, huyu ndiye, ndio huyu, ndio huyu, wengi wengi.
Oh, ndio hiyo. Eh, ndio huyo. Umeshika wapi na wapi? Umeshika wapi na wapi? Eh, umekuja. Umetumwa.
Nimetuma, nimetuma nikuja nipatane, pigana wewe, kuweza uniabudu, ukiniweza nikuabudu, tufanye kazi.
Eh, ukaambiwaje? Eh. Ufanye nini? Eh. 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 Ah, kula hiyo. Bila nduru, piga nduru, mko wangapi?
Wengi
Umeshika nchi ngapi? Eh?
wengi mingi, iko kila mahali, nchi mingi, dunia mzima.
Makao yako iko wapi? Nchi ngapi? Dunia. Unaabudiwa. Unakujaga saa ngapi?
Nikutuma tu.
Ulitumwa. Ah, chukua mizigo yako sasa. Unaenda wapi? Haya, piga nduru uende. Kimbia kuzimu kwa jina la Yesu. 1 2 3. Are you ready now? Yeah.
Tole kitu.
Yeah.
Hii kitu imenihangaisha sana.
Nani alikuweka hii?
Rafiki.
Rafiki yako.
Hii kitu tani.
Piga nduru uende. Kimbia haraka. Kimbia kuzimu na mali yako. Toa hii tattoo. Toa. 1 2 3. Shati ametoa wapi?
Mama nipatie.
Jina lako ni nani?
Naitwa Lawrence.
Unakaa wapi?
Nilikuja hapa juzi Bomet.
Kutoka wapi? Juzi ukaja kufanya nini?
Nilikuwa nakuja kufanya vitu kwa Nairobi.
Kituko ni gani?
Serial killing.
Yeah? Syrian. Ni nini hiyo?
Kuwa wanawake.
Ku?
Kuwa wanawake na seduce.
Unawaua na nini?
Alafu nikienda kwao kwake ama twende lodge, naenda na waua.
Ehe.
Nilikuwa nataka nianze hiyo.
Unamseduce.
Nilikuwa nataka nianze hiyo nifanye hivyo.
Mwende kwa lodging.
Nikikuja hapa Nairobi.
Umuue.
Yeah.
Uchukue nini yake?
Hivyo tu nikishaoa nimemaliza mission.
Umeua, unafanya wicho.
Nimemaliza mission.
Mission yako.
Yeah.
Na hapo umekuja nini?
Hapa nilikuwa nimekuja hapo kukaa hapo ni time. Alafu nipate mmoja niongee naye.
Yeah?
Nilikuwa nataka ni time moja niongee naye.
Hapa.
Yeah.
Oh, watu wakitoka.
Yeah.
Umtime. Umu approach, umukatie.
Ni approach nimuongee.
Eh? Nini?
Ningetumia ile kitu iko pale.
Hebu lete.
Amechukua.
Hii.
Yeah.
Vaa tu. Ilikuwa kwa mkono yako.
Yeah.
Ukatoa ama hujui vile imetoka.
Hao walitoa.
Nani alikupeleka huku?
Mimi Apostle nilikuwa mwanabiashara mashuhuri sana.
Eh? Wewe.
Hadi 2018 hadi nikafanya harusi. Nilipojiunga na rafiki mwingine akanidanganya hivi juu ya pesa, tukaenda akaniwekea hii, akanipea kitu na kuniwekea
Hebu fungua shati. Ushatoa, shati yako iko wapi? Hujui? Hebu toa. Sasa ukapelekwa.
Akaniwekea hii, akanipea hiyo kitu na akaniwekea dawa hapa, akanipea hiyo kitu, hiyo shanga hiyo, na akaniwekea dawa hapa hapa, mguu hapa na mgongo.
Ya nini?
Na alikuwa ananiambia tu nijichunge naye kama protection, kuni protect.
Oh, ya kuprotect. Yeah.
So mi sikuwa najua hii vitu itakuja nigeuke baadaye after kukataa.
Sasa hii ni nini hii?
Hii ni miungu hii. Ni kuabudu hii.
Ni Mungu. Sasa huyo Mungu mnamwabudu?
Tulikuwa tunamwabudu Mungu.
Mnaabudu vipi?
Tunaabudu tu, yani ni kama unaona, ni kama tu vile unaabudu hapa kanisa. Hivyo tu.
Mna kanisa yenu?
Hatuna, ni kanisa tu lakini ni hewa. Haina specific place.
Ni kwa hewa.
Ni hewa. Mnatembea tu.
Sasa wewe ni mkubwa, ulikuwa umepewa mkubwa mpaka wapi?
Nilikuwa nimekuwa master.
Master. Master ni kumaanisha
Ni mkubwa, ni ile mtu mwenye ana recruit watu.
ana recruit watu. Umerecruit watu wengi.
Si wengi. Juu ilifika mahali nikaambiwa before nifanye hiyo lazima nitoe kafara. Niliambiwa ndio nifikie hapo ni recruit watu nipewe kibali cha kunini lazima nitoe makafara.
Utoe kafara. Kafara ndio gani?
Yaani kuua ama kuua mtu wetu ama kuua watoto wangu.
Watoto wako ya
Nilijaribu kuua watoto wangu mara tatu lakini hawakukufa. Niliwapea sumu mara tatu hawakukufa.
unawekea sumu.
Hawakukufa.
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 Sasa ulikuja hapa kutafuta wanawake.
Sasa vile nilikaa pale juu hiyo mambo juu nilipo 2019 nilipojiunga nikapata mashida mpaka nikatoka penye nilikuwa naishi juu nilikuwa milionea, nilikuwa na nyumba karibu milioni 1 na kitu. Nikatoka, nilipotoka huko juu ya nilipokataa hiyo mambo yao hii ya kutoa kafara, nikaanza kupata masaibu na nikaanza.
Sasa hapo uliingiaje hapa ndani? Uliingiaje ndani hapa?
Sasa nilipokuja hapo nilikuwa nimekuja hapo hivi nikitembea tembea tu. Nikitembea tembea, nikitembea tembea hivi nikaona kanisa, lakini in real sense nilikuwa nimeambiwa nisiwahi ingia kanisa juu nikiingia kanisa nitakufa.
Uliingiaje hapa? Ulikuwa umeambiwa usiingie kwa kanisa.
Juu nikiingia kanisa nitakufa. So mimi nikakaa huko nje, nikakaa kaa, nikakaa, nikakaa. Mpaka nikasikia kitu inanifuruta, nikasema acha niingie, kama nikufe nikufie kanisa ndani. Nikasema kama nikufe nikufie kwa apostle.
Hakuna kitu nakwambia unapigana na mimi.
Kuna kitu nilikuja nilipofika hapo nikasema acha nikakaa kaa hapo. Kitu ikaniambia ukikaribia huyo pastor utakuwa umemaliza yeye. Apostle utakuwa umemaliza yeye. Hivyo tu.
Ukimkaribia, touch, kimbia haraka, kimbia na mizigo, beba, toa takataka, toa mahali imebaki, toa haraka.
Nikikukaribia.
Somebody give me fire. Semeni moto iwake. Sema moto. Semeni moto. Ah, moto. Teketea. Teketea na hiyo moto. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Achilia watoto wake. Achilia. Achilia Kenya. Achilia Kenya.
Nimechoka, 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 nimekubali, nimetoka, nimetoka.
Umetoka. Umechoka. Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nimeabudu Mungu, nimestaki tena.
Haya, piga nduru uende. Piga nduru uende. Kimbia kuzimu. Kimbia haraka. Kimbia. Kimbia haraka. Ungasha. Enda. Enda kuzimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navunja mawasiliano. Navunja madhabahu. In the name of Jesus. 1, 2, 3. Vaa shati tu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Niokoe.
Niokoe.
Uniweke uhuru.
Uniweke huru.
Sema sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Sema sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Nataka Yesu.
Nataka Yesu.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Nikahubiri.
Nikahubiri.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, pokea ulale. Lala. Lala. Uregeshe maisha ya Kristo. Yesu aliyeniokoa gerezani akuokoe. Nyota yako ni kubwa, ndio maanake wamekuibia. Regeshewa. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Come to Jesus now. Pokea New direction of the Spirit of the Lord. Pokea maono mapya. Watoto wako wabarikiwe, hakuna laana, hakuna kifo, hakuna kuua kwako. Life is controlled by the spiritual.
Umesikia hiyo? Life is controlled by the spiritual. Muhimu sana. Watu wengi wanajaribu kutumia kifua kubadilisha mambo na imekuwa ngumu because life is controlled from the spiritual. Kuna mambo ukijaribu kuyabadilisha, kama hutabadilisha kwanza kiroho, hauwezi ukayabadilisha. Na watu wengi wako frustrated, maana wanajaribu kubadilisha mambo wakitumia kifua. Wengi hata wanatamani mambo, wanatamani maisha mazuri, wanatamani ndoa, wanatamani wabarikiwe, wanatamani kuendelea, lakini kuna nguvu zimewazuia. Sasa niambie, ukikutana na huyu, hii tumeona hii, huwezi jua huyu ni master kiroho. Kwa ulimwengu wa kiroho ni mtu mkubwa, kuna nguvu ako naye ya kiroho, na hiyo nguvu ya kiroho ya adui ikishinda nguvu yako, utafanya vile wanataka. Kama nguvu yao imeshinda ile uko nayo, itabidi uende na vile wanataka. Maandiko yanasema mtu mwenye nguvu akilinda mali yake, mali yake iko sawa. Lakini mwenye nguvu kumliko akija, kwanza anamfunga. Sasa anatawaliwa na hiyo. Huyo mwenye nguvu ndiye anamtawala. And these are some of the things inasumbua watu. Umejua hiyo alikuwa serial killer. Sasa hii sasa ameokolewa, lakini alikuwa serial killer. Ni wangapi wamekufa kabla ya masaa yao? Waliangukia mikononi mwa watu wabaya. That's why ministry ya deliverance ni muhimu. Na kuna watu, kuna vitu huwezi replace. For example, kuna mahali pa kukombolewa huwezi replace. Unahitaji tu kwenda kwa kuhani akukomboe, akufungue. Na ndio nimekuambia kuna mambo tunafanya, ibada iko hapa every Thursday inaitwa deliverance service. Ni ibada ya watu kukombolewa kutoka kwa vitu kama hivi, kutoka kwa minyororo kama hizo. Ukija hiyo Thursday, kuja ukiwa tayari. Yesu yuko hapa, aliyefanya hiyo unaona atakufanyia hata na wewe. Now, nirudi kwa message nikikaribia kumaliza. Nilikuwa ninafundisha kuhusu understanding the seasons of life, na nimekuonesha mambo muhimu kuhusu season ya maisha, na nataka nikuoneshe tu maybe therefore maybe nitaje nne tu. Unaweza ukawa uko katika mojawapo ya hiyo season, unaweza ukawa unapitia hiyo hali na kumbe ni season unapitia. Number one, kuna season inaitwanga season of preparation. Hii season ya preparation ni season ambayo Mungu hutayarisha mtu kwa sababu kuna kitu anataka kufanya na maisha yake. Mungu anaweza akakutumia, lakini kwanza kabla akutumie, kuna masaa inaitwanga a season of preparation. Hii ni season ambayo watu wengi they all wanaihesabu kama ni season ambayo inakuanga wasted, but it is very important because hiyo ndio season mtu hujenga foundation ya kule na anakwenda kimaisha na kule Mungu anampeleka. There are things you can do better if you are prepared. Kuna mambo unaweza ukafanya vizuri ukiwa prepared. Sometimes naonanga vile watu wana haraka ya kufanya mambo, wana haraka lakini hawaelewi whatever you will do and that will succeed well, you need preparation. Unahitaji kuwa prepared. Second Chronicles chapter number 27 verse number 6. Second Chronicles chapter 27 and verse number 6. Kuna mtu hapa anaitwa Jotham. Jotham grew powerfully because he faithfully obeyed the Lord his God. Naomba tutafute King James pale. Kuna kitu nataka upate pale. Inasemaje? Inasema, so Jotham became mighty.
Sio kwa sababu alitaka, but because kuna sababu. He prepared his ways before the Lord his God. Hii season inaitwanga season ya preparation, na wengine mnapitia hiyo sahihi. God is preparing you. Mungu anakutayarisha. Apostle baba yetu anasema akiwa Mombasa aliishi miaka hiyo akienda gorila, akifunga, akiomba. Ametuelezea wiki anaweza enda, anaanza siku za tatu hizo na dry na maji. It was a season of preparation kabla ya manifestation ya kile Mungu alitaka kufanya. Hii ni season ambayo kuna kupanda, you sow, you sacrifice, una sacrifice, you commit yourself. Ni season ya preparation. Hello, Bwana asifiwe. Sometimes hii season ya preparation inakuanga ngumu kwa sababu yale mambo unayafanya sometimes utapata matokeo kwa saa hiyo, lakini ukijua ubuild capacity yako. Kuna watu leo vile wanakaa sivyo vile watakaa kesho, because God is preparing them. Mungu anawatayarisha. Kuna vita zingine utapitia leo, na hizo vita unapitia ni kwa sababu kuna nafasi kule mbele. Mungu hataki akupeleke kwa hiyo nafasi before he prepares you. And in that season there will be a lot of praying, there will be a lot of fasting, there will be a lot of commitments. Wakati Daudi alipopakwa mafuta, hakuingia kwa ufalme saa hiyo. Hapana. Alikaa kule Adulamu kwenye mapango, anakimbia huku na kule na Mungu ameshatuma nabii, amempaka mafuta. It was a season of preparation. It is one of the seasons in your life ambao usipokuwa makini you can be discouraged. Na si kwamba Mungu hatakubariki, Mungu atakuja tu, lakini ni season unapitia, na wengi wako hapo. Unastahili kuendiwa mambo mengine. Some of us needs to be hardened enough. Tuombe neema Mungu aku harden enough, kuharden kiwango cha kwamba hautaangalia nyuma, hautarudi nyuma kwa sababu ya yale unapitia, but you will push forward ukijua hii ni kipindi tu ninapitia, baada ya hii kuna kitu Mungu ameniandalia. So one of the seasons wengine muko ni season ya preparation. Number 2 season ni season ya kungojea. Season ya kungojea, haijalishi umepanda mbegu ya aina gani. Kuna mbegu ambao ukipanda 6 months, kama ni maharagwe, kama ni mahindi, iko na season yake. Psalms 1:1 inasema, blessed is a man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor sit in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord. Inasema hapo mwisho kwamba is like a tree planted by the rivers of water that will produce its fruit in its season. So kuna season ya kungojea. Hiyo ni season you water. Unaongeza maombi, unaongeza kufunga. Wengi hii season kwao sasa unakuta hawaelewangi. Daudi alikaa kwa hiyo season na akangojea Mungu mpaka Mungu akaja. Zaburi 40, maandiko yanasema nalimngojea Bwana kwa zaburi. Alikuwa kwa shimo na udongo la utelezi. Baadaye Mungu akaja akamtoa hapo. Inaitwanga season of waiting. Nataja tu kwa haraka. Ni kama kuku tu. Unaona kuku anaweza kaa kwa kifaranga, kwa mayai sorry. Ana incubate tu pale tu. Anangojea siku 21 ndiye apate vifaranga. Akitoka kabla siku 21 ameabort hiyo. So mpaka atulie hivyo. Inaitwanga season ya kungojea. Ndio kile unataka kitokezee. Number 3, kuna season ambayo ni season ya trials and temptations. Hii ni season ya majaribu. Majaribu yako, lakini majaribu mengine yanakuja kwa sababu ya promotion yako. Na ni season tu, haikaangi milele. No, ikija ni kwa sababu kuna kitu hapo mbele. Many are disqualified because hawakuweza kungojea Mungu hiyo season. They are disqualified kwa ama wengine walijidisqualify. Majaribu sio mwisho. No, majaribu yakija unaweza ukaamini Mungu. Kuna watu walimezwa wakati wa majaribu.
Walimezwa na majaribu. Usikubali kumezwa na majaribu. Number 4, maybe nitabakisha leo hapa niongee kitu ingine, ni season ya spiritual warfare. Hii ni season ya vita, a time ambayo unakuta kwamba kumbe unakuwa trained na Mungu. Kitabu cha Judges number 3 inasema kuna mataifa Mungu aliyawacha matano sorry. Hii ilikuwa ni season ya kuwa trained tu, warfare, vita. Na wengine wako hapo, pigana hizo vita. Amini Mungu, usishindwe na vita. No, neema iko ya kuwapatia watu ushindi katika vita. Inaitwanga season ya spiritual warfare. Fight, trusting God, believe God. Uzuri ni kwamba Mungu amesema vita si vyako, vita ni vyake. Wewe muamini katika hali hiyo unapitia, He will help you through and will fight your battles. Now, niongee the things that can change your season. Usikubali kukaa kwa season hiyo miaka yako yote. Sometimes unaweza sema unangojea Mungu na kumbe Mungu anangojea wewe ndio ufanye kitu, ndio season change. Kuna mambo sita nataka niongelee ambayo ukiyafanya they can activate, they can catalyze. Kuna kitu kinaitwanga catalyst. Catalyst ni kitu kinachochea na kinaweza kikachochea kutoka kwako kwa hiyo hali. Hiyo hali unaona uko nayo. Kabla nikuombee, nataka nikuoneshe the things that can change your season. Ukitaka season ibadilike, unasema Bishop, nimechoka mimi kukaa kwa hii hali, nataka nione Mungu akifanya kitu, nataka nihame kwa hii anga, niingie anga ingine. Number one thing that changes a man's season ni kitu kinaitwa decisions, maamuzi. There are decisions that changes a man's life. Hata ukangojea ukaomba Mungu miaka mingapi, baada ya maombi kuna maamuzi unastahili kufanya. Some decisions are painful, lakini ndio zinabadilishanga maisha ya mtu. Kuna mahali unachukua gharama, unasema nimeona vile maisha yangu imeenda, nimeona vile ulevi imenifanya, nimeona vile pombe imenisumbua, nimeona vile marafiki wabaya wameniingiza kwa shida. Na unafanya maamuzi, unajiambia mara hii nataka nibadilishe anga yangu. Inaanza na decision yako. There is a man in the Bible, Luke 15, nitataja tu kwa sababu ya muda, anaitwa the prodigal son. Alikuwa amekaa maisha machafu, anakula pamoja na nguruwe. Siku moja tu, maandiko yanasema hata hakuwa na mhubiri, lakini akaamua. Maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake, that was a personal decision. Akajiambia, najua kile nitafanya, nitaondoka hapa, nitaenda kwa baba yangu, I'll go back to my father. Maana alisema baba yangu hakuna wafanyikazi na wanakula vizuri. That one decision. Unaona, mimi Bishop Benard, maisha yangu ilibadilika na ilibadilishwa na maamuzi tu niliyofanya. Siku ile nilipoinua mkono nikasema, Bwana Yesu, nimekupa maisha yangu itawale. That one decision ilibadilisha maisha yangu. Na kuna maamuzi unapaswa kufanya. If you want to change your decision, hakuna mtu atakubadilishia maisha yako mpaka ufanye maamuzi fulani. Napenda Joshua chapter number 24. Joshua alikuwa anawaambia watu ya kwamba mnajua mababa zetu vile walihangaika ng'ambo ya Jordani, walitumikia miungu na masanamu, na ndio maana maisha yao ilikuwa hivyo. Sasa Joshua anaambia watu, lakini nyinyi mko na uwezo wa kufanya maamuzi. Mumeona Mungu vile amefanya. That's why tumeonesha hii ushuhuda yote hii. Umeona vile kumbe Mungu anaweza fanya. Akawaambia mnaweza mkabadilisha maisha yenu na maamuzi mtakayofanya. Akawaambia lakini mimi uamuzi nimefanya. Kumbe kuna uamuzi pia unaweza fanya juu ya family yako. Unaweza fanya maamuzi juu ya mambo mengi, kazi yako, maamuzi yako tu alifanya kwa niaba ya familia yako. So if you want to change your season, the first thing that must change is your decision. Amua, amua.
Usiseme nitafanya. Kuna watu wanaishi na nitaanza kwenda kanisani, nitaomba, nitaokoka, nitaanza, mpaka mwisho wake season inaisha, hakuna kitu wamefanya. Make life and destiny changing decisions. Kitabu kile kingine ni 2 Kings chapter 7 verse number 4 hapo 3. Watu hawa ni wenye ukoma, wamekaa nje, wanangojea tu chakula, haikuji. Maandiko yanasema wakajiambia. Let me tell you one thing, mtumishi wa Mungu pale nyumbani, ya kwamba kama kuna kitu kimefunga watu is what we call the fear of the unknown. Fear of unknown ni kwamba mtu anasema na kama isipofanyika, isipotokea. Hao wenye ukoma walipokuwa naongea kuhusu kule wametoka, they were very confident. Wakasema tukirudi mjini kuna njaa na tutakufa. Walipokuwa wanaongea mahali walipo, they were very confident. Wakasema na tukikaa hapa pia tutakufa. Lakini ilipofika kule wanastahili kwenda, akasema hatujui huko tukienda wanaweza tuua ama wanaweza wakatuweka hai. Kuna watu wako hapo, they are afraid to make some life and destiny changing decisions. Change your season, make decisions, godly decisions. Amua, amua kuanza kutafuta Mungu. Second Chronicles 15 inasema wale watu wakaweka covenant. In fact chapter 16 inasema Asa wakaweka covenant ya kutafuta Mungu with all their heart, na wakasema na yote asiyemtafuta Mungu atauawa. Maandiko inasema and God gave them rest. Make decisions. Wacha kuahirisha mambo. Kuna maombi ya kuomba leo, kuna sadaka za kutoa leo, tomorrow may be late. Kuna ibada za kufanya leo, kesho ukingojea inaweza kuwa imechelewa. Make those decisions and your season will change. Number 2, ukitaka kubadilisha season yako ni maombi, prayer. Prayer is one way you can change your season. Kuna watu katika Biblia walibadilisha season through prayer. Through prayer walibadilisha season. Mtu kama Elijah aliomba, kulikuwa na ukame, maandiko yanasema anga ikachange. Ana alikuwa na maisha ya utasa, aliomba Mungu, season hiyo ikachange. Hakumaliza kama mama mtasa. Ana alibarikiwa akapata watoto, lakini ni maombi, aliomba. Jacob hakumaliza kama Jacob. Jacob aligeuziwa jina akaitwa Israel. Nini ilimbadilishia maisha? Prayer, prayer, maombi. Anytime unasikia maombi, you have an opportunity and a key kwa mikono yako ya kubadilisha mambo kwa maisha yako. Kama kesho hapa Wednesday tuko na School of Prayer. Wednesday hapa jioni masaa ya saa 11 watu wakitoka kazini. Wewe kuja kanisani, kuja ubadilishe maisha yako, kuja ubadilishe mambo yako, season yako. Otherwise unaweza ukaishi na mambo iendelee na useme itabadilika. Whenever change is required, there is an action. Whenever change is desired, there is an action that is required. Hakuna kitu kinabadilika yenyewe. Huwezi kaa tu useme maisha yangu itabadilika tu yenyewe. No, kuna hatua ya kuchukua, na ni maombi ya pili naongelea. Number 3, kile kinabadilishanga season ya mtu. Number 3 ni kitu ambacho kinaitwa prophetic declarations. Prophetic declarations. Kuna mahali unahitaji kuhani na nabii ili anga iweze kubadilika. Prophetic declarations. Kuna mahali nabii Elisha alisimama, ilikuwa ni season ya ukame. Elisha akaongea na anga, akasema kuanzia leo, kesho panapo majira kama haya, akasema maji amina, unga msafi utapatikana langoni pa Samaria. Unahitaji kuhani. Kuna mambo ni kuhani mpaka nenee anga. Kuna mahali kuhani mpaka nenee hali. Vile Elisha aliongea na maji pale Jericho, ilikuwa maji inazaa mapooza. Prophetic declarations, maneno ya nabii yana uwezo wa kubadilishia mtu anga na season ya maisha yake. Musa alisimama juu ya wale wana wa Rubeni, kasema Rubeni asife, Rubeni asife. I believe hiyo ni Deuteronomy 33 hapo. Inasema Rubeni asife na watu wake wasiwe wachache. Prophets, assignment moja ya prophets is to declare change of seasons. Ukiona nabii anakuja, apart from many other things, one of the things ni kubadilishia watu anga na season. Musa alitokezea pale Misri, akasema muda wa kukaa Misri umefanya nini? Umeisha. Unaona, that was one assignment alipewa. Kuhani wako ni muhimu. Kuhani yule Mungu amekupatia. Kuna masaa unaweza enda ukamwambia, nena jambo, mtu wa Mungu, ongea na anga yangu, I'm experiencing hii na hii kwa anga yangu, ninene, sema jambo kuhusu hii hali, sema jambo tu. Na hayo maneno anasema yako na spirit ya kukufungulia anga. So nimesema ya kwanza, to change your season. Nimesema decision zako. Number 2 nimesema prayer. Number 3 nimesema prophetic a declaration. Number 4, namna ya kubadilisha season yako ni kitu kinaitwa madhabahu. Madhabahu yako ni muhimu. Madhabahu yanaweza yakabadilisha anga ukijua namna ya kujiposition. Judges chapter number 6, kuna mtu anaitwa Gideon. Hebu tusome tu hapo 6 number 25. Lakini inaanzia mwanzo, maandiko yanasema and it came to pass the same time. Hiyo ni usiku huo. Maandiko yanasema that the Lord said unto him, take your father's young bullock, even the second bullock of 7 years old, throw down the altars of Baal that thy father has, cut down his grove that is by it, and build an altar unto the Lord thy God upon the top of this rock and the ordered place, and take the second bullock and offer a burnt sacrifice with the wood of the grove which thou shalt cut. Huyu ama wakati huu hao watu walikuwa na season ngumu sana. Maandiko yanasema for 7 years walikuwa wana maisha ambayo ni ya kustruggle. Inasema Israel was greatly impoverished. Kuna umasikini walikuwa nayo si ya kawaida. Wanafanya kazi na bidii, wanajitolea, lakini hakuna kitu. Mpaka Gideon alikuwa anauliza Mungu aliendanga wapi? Mbona hatumuoni? Mbona hatutetei? Kwani Mungu alituacha na mababa zetu walituambia. Sasa Mungu, unajua mwaka ulikuwa unabadilika, lakini maisha haibadiliki. Mwaka ulikuwa unabadilika, lakini hali ni ile ile. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanabadilisha mwaka, lakini madhabahu ni ile ile. Ile madhabahu ilifanya kazi last year, ndio hiyo hiyo wameingia nayo mwaka mpya. So hakuna kitu kinabadilika. Mtu fanana na madhabahu ile iko kwake. Sasa vile walikuwa wanabadilisha mwaka, wanasema happy new year, na madhabahu bado ni ile ile, mambo ilibaki pale pale mwaka kwa mwaka, mpaka maandiko yanasema hapo tumesoma, Mungu akamwambia real change inaanza na madhabahu. Kama hutashughulikia madhabahu, things will remain the same. Maana strength ya mambo mengi ni ile madhabahu mtu wako nayo. Strength ya mambo mengi. Akaambiwa sasa, bomoa ile ya kwanza, hiyo ya baba yenu hiyo, inua ingine, na hapo ndipo utawashinda hao. Do you know, kuna watu kile tu kina affect ni ile altar ina operate kwa maisha yao. Altar ile iko. Altar ni ile ability ya kiroho ile iko kwako. Mungu anaweza akatenda, lakini ikifika kwa kutenda, Ephesians inasema according to the power that is working in you. Hiyo ni Ephesians 3:20. He is able to do exceeding abundant, but according to the power. Kuna nguvu ndani ya mtu, hiyo nguvu ndio inasababisha mambo inatendeka. So the Bible says alipobadilisha tu madhabahu, things began to change. Number 4, number 5, ukitaka kubadilisha season yako, learn to do what we call sacrificial living. Sacrificial living. Kuna gharama ya kubadilisha mambo. Mambo haibadiliki tu. No, kuna gharama. Kuna gharama ya kubadilisha mambo.
The price you are willing to pay ndio inaletanga ile change ambayo unataka. Sacrifice yako ina uwezo wa kuchange mambo katika anga yako ya kiroho. Sacrifice si pesa tu. Sacrifice ni aina ya maisha unaishi. Kuna vitu unaweza jinyima leo kwa sababu ya season hii. Hiyo ni sacrifice. Unasema kwa hii season I'll invest kwa maombi, I'll invest kwa kutafuta Mungu, nitajiinvest, ni build capacity yangu. Unaona hiyo? Hiyo ni kitu kinabadilishanga season ya mtu. Kuna watu walibadilisha season na sacrifice. Kulikuwa na mapigo wakati wa Daudi. Kulikuwa na mapigo tu wakati wa Daudi. 2 Samuel 24:24. Maandiko yanasema akatafuta madhabahu, akaiweka sadaka, hiyo anga ikaondoka, amani ikarudi. So unaona hiyo sacrifice ikitajwanga, unajua watu wa ufalme wa giza wanaelewa hii unfortunately kuliko wana wa nuru. They understand that. Unasikia mtu tunaombeanga watu, unasikia alisacrifice juu nani, alisacrifice nani, because that is what empowers you kushinda vitu zingine. Na kuna vitu huwezi shinda bila sacrifice. Kuna watu wanaambiwanga tu ati walale kwa makaburi siku 7, na anakaa tu hapo kwa kaburi kwa sababu that's the pathway. Hiyo ndio njia ya kupata kile anataka. Nayo ukija kwa Mungu hutalala kwa kaburi. Kuna aina ya maisha utaishi. Kuna aina ya maisha ya maombi, ya kufunga, ya kujitolea, kuserve, maombi ya giving. Giving yako is one of the sacrifices. As you give, as you serve, as you sacrifice. Usiogope sacrifice. Katika hii ufalme hautafanyika chochote kama unaogopa sacrifice. No, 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 no. Msalaba peke yake is a sign of sacrifice. Kama wewe ni msalaba, hii msalaba unaona inawekwanga kwa kanisa hapo juu ama ndani, hiyo msalaba is a sign of sacrifice. Kuna mtu aliangikwa hapo, alijitoa kama dhabihu, na ndio maana tuko hai. So sacrifice is part of Christianity, it's part of our walk. Hakuna dini ya sacrifice. No, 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 no. Every dini has their own sacrifices. Na hii ya Mungu, ukitaka kufanyika chochote, kuna watu wangekuwa mbali, lakini kile kimewazuia, they are not able to give some sacrifices Mungu anataka watoe. So ukitaka kubadilisha season yako, be a man and a woman who understands sacrifice. Ya mwisho kwa leo, ya sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nilikuwa naziandika chini, is obedience to revealed instructions. Kuna wakati Mungu atakupatia specific instructions na itabadilisha season yako. Kuna wakati Mungu kuna kitu atakuambia fanya hivi, fanya hivi, na hiyo kitu anakuambia ukifanya hiyo kitu, obedience to revealed instructions. Akamwambia Abraham, chukua Isaka mwanao. It was very specific. Enda naye mpaka kwenye mlima nitakao kuonesha, umtoe huko. Akamwambia hivyo tu. Wakati Abraham alipoondoka asubuhi, Mungu anamwangalia. Obedience to those instructions. Alipoinua kisu hivi, Mungu akasema, ai, hapana, nimesikia, nimeona tu vile umeniheshimu. Mungu akasema, now anga yako imechange kuanzia sasa. Mungu akamwambia, I swear in blessing I will bless you. Mpaka wa leo hata sisi tunahesabika kwa uzao wa hiyo Abraham aliyobarikiwa. Mtumishi wa Mungu, today ninapomaliza hii ibada, nimekuonesha season zile unaweza kuwa huko na nimekuonesha namna ya kuchange season yako. Siwezi nikamaliza yote, lakini nataka ufanye jambo moja kabla nimalize. Nataka tuamini Mungu pamoja na wewe na tuombe hapo mahali ulipo. Huyu Mungu anayewabadilishia watu majira, maandiko yanasema times and seasons are in his hands. Yule mtu wa John 5 hata hakungojea tena malaika atibue maji. Yesu alikuja tu akabadilisha hiyo system. Alimtengenezea season saa hiyo hiyo ya kuponywa. Yeye aliponywa bila maji ya kutibuliwa. Hata leo hii you can change your season. Unaweza ukaamini Mungu. Tuombe pamoja na wewe. Kuna kilio cha mtu kitaisha.
Kuna hali ya mtu itaisha. Na kabla ya hapo, leo nataka utoe your special offering. Hii offering yako ni ya kujitoa kwa hiyo condition, ya kujitoa kwa hiyo hali. Ibada ni muhimu. Kuna mambo ya kufanyiwa ibada na kuna mambo ambayo huwezi ukayang'oa kwa maneno tu peke yake. Kuna mahali maneno inafika, lakini kuna mahali ibada inafika. Ibada yako ikikubalika kwa Mungu, ibada yako ina uwezo wa kubadilisha anga yako. When sacrifices are accepted na Mungu, number one, ina uwezo wa kukutetea, itakupigania. Number two, kuna vitu ina uwezo wa kukuondolea, kama hiyo ya Daudi ilimuondolea mapigo. Those are some of the things. Number three, inaweza kukupatia kibali kwa Mungu. And you know what it means kupata kibali kwa Mungu. I want us to give an offering. Wale muko hapo na popote pale ulipo, we want to serve God with our offerings today and trust God ya kwamba there is a season that is going to change. Unaenda tu hapo kwa M-Pesa yako, na katika hiyo M-Pesa kuna namba pale 0722 kwa wale wanatumia send money, 0722 410 381. Unaweka amount yako pale. Baada ya kuweka amount, una send, inakuambia, inakupatia jina send to. Then ukisha send inakupa pin yako, hiyo ni yako. Fanya ibada hii pamoja nami pale ulipo nyumbani, tuma sadaka zako na Mungu wa mbinguni akubariki. Sadaka ya mtu huongea, ina maneno inazungumza kwa anga. Solomon alipotoa, maandiko inasema anga yenyewe ilireact. Mungu akasema, na huyu nani anataka nini huyu? Akaulizwa, yeye akasema kila alitaka. We sijui ni nini, lakini naamini unataka season yako ichange. And I know in the name of Jesus, huyu Mungu Apostle Ng'ang'a, huyu Mungu Apostle Ng'ang'a, huyu Mungu alinibadilishia season miaka hiyo mpaka wa leo, aliondoa na akaondoa kabisa. Huyu Mungu Apostle Ng'ang'a atakubariki, atakubadilishia season, atakutetea na atakupigania. Kama hujaokoka, labda nianze na wewe. Rudia maombi haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo namkataa shetani na kazi zake. Ninakupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nimeokoka. Sema amen. Mungu akubariki wewe ambaye umeokoka. Kama uko Nairobi, njoo kanisani, kanisa la Neno kwa Apostle Ng'ang'a, hapa Yesu yuko. Tuko hapa junction ya Haile Selassie na Uhuru Highway na Haile Selassie. Kanisa la Neno liko hapo. Kama vile nimekuelezea, tuko na ibada kesho ya maombi. Njoo kesho Wednesday tuweze kutafuta Mungu wakati anapatikana. Siku ya Thursday tuko na ibada ya deliverance. Njoo mapema kwa ajili ya kumwamini Mungu kupata msaada kutoka kwake. Every Friday tuko na kesha mkubwa. Hii Friday hii kuja kwa hiyo kesha. Kuna mambo ya kutafutwa usiku. Maombi ya usiku iko na nguvu na neema iko. Friday hii nakukaribisha kwa niaba ya Apostle Ng'ang'a, karibu kwa hiyo kesha. Na Jumapili ni siku ya Sabato, siku ya ibada, pia ninakukaribisha. Sasa uko pale nyumbani unasema, mtu wa Mungu umehubiri, na mimi nataka anga yangu ibadilike. Nataka unyoshe tu mkono tuombe na wewe, tuamini Mungu pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Nimeongea na mtazamaji huyu akiwa pale alipo Jehova. Nimenena kwamba wewe ni Mungu. Kuna majira na nyakati, na pia iko katika uwezo wako kuwabadilishia watu wako majira. Naomba saa hii kwa jina la Yesu Kristo, Kila anga iliyokuwa inafanya kazi kwa hii nyumba, anga yoyote ya ugumu, anga yoyote ya kung'ang'ana, anga ya magonjwa na maradhi, in the name of Jesus Christ, as I pray now, I command that strange atmosphere iondoke kwa hii anga, iondoke kwa hii kazi, iondoke kwa maisha mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Hii nyumba mahali TV hii sasa, TV imefunguliwa. Bwana, ninaachilia anga mpya, neema yako ishuke pale. Maroho zinazohangaisha watu usiku kwa ndoto, maroho zinazohangaisha watu usiku zikija zikiwalisha machakula, ninazikemea toka kwa hii nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ninaachilia damu ya Yesu, kuwe na amani. Milango iliyofungwa ya baraka, ya mema, ya maombi, milango iliyofungwa ya maono na ndoto za kiungu nimezifungua kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe. Mahali walikublock nimekuondolea hiyo pingamizi kwa jina la Yesu Kristo. Kuwe na amani kwako, usiku wako uwe wa amani na asubuhi yako ukiamuka uwe wa amani. Hiyo njia unaoiendea Bwana akutangulie, ukutane na mema, ukutane na baraka, ufanikiwe kwa kile unachofanya kinachomtukuza Mungu. Asante Yesu na kushukuru, jina lako libarikiwe. Asante kwa kutenda, kwa maana najua kila ninapokuomba unasikia na kutenda. Bariki mtumishi wako Apostle James Maina Ng'ang'a akiwa kule uwanjani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Ukalinde mtumishi wako na ukabariki mtumishi wako na ukamwongezee neema, na kuomba mafuta yako iongezeke juu yake, umpe usemi na umpe kibali. Muji ule anakokwenda kuhubiri, milango ikafunguke, watu wapokee ujumbe, na neema yako ikomboe na ikafungue. E Mungu, kumbuka huduma uliompa mtumishi wako Bwana, ukainue ikawe msaada kwa ajili ya watu wengi. Kumbuka mke wake, mama yetu, mama yetu, Mungu kamkumbuke akiwa pamoja na mtumishi wako, kamlinde na jeshi lote pale walipo, walio na mtumishi wako wabariki. Bwana, ninakuomba, remember the church hapa Nairobi, neno Nairobi uibariki. Ibada zetu tumezikabidhi mikononi mwako. Sante kwa wale wanaokuja, jina lako litukuzwe tukakuone, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Endelea kutazama Sasa TV, tuendelee kuombea mtumishi wa Mungu akiwa pale Amerika, akiendelea na kazi ya Mungu. Support this vision. Stand in prayer and in the gap. Naamini Mungu atakubariki. Tunakungojea hapa kwa hizo ibada kama vile nilivyokutangazia. Naamini umebarikiwa, season yako imebadilika, hautakaa hapo tena. Bwana amekuhamisha, umetoka kwa hiyo anga. Sema amen. Let us share the grace, and the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you.